Haleluya, haleluya! Kama ilivyoandikwa katika Zaburi, Daudi anasema nitayainua macho yangu niutazame mlima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ni katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Nataka nikwambie kitu kimoja, haijalishi unapitia nini kwenye maisha yako. Hii ni saa ya kumwambia Bwana, msaada katika maisha yangu unatoka kwako. Mwambie Bwana na kutumaini, mwambie Bwana uwe msaada kwenye maisha yako. Twende tukaombe mama, twende tukaombe baba, twende tukaombe kijana, binti, yoyote unayetazama saa hii na majira haya, hii saa ya mchana, mwambie inua macho yako. Kama upo nje, upo ndani, uko chini ya dari, inua macho yako kama naomba, sema Baba, msaada unatoka kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh Bwana Yesu, msaada wangu ni katika wewe Bwana. Ninakuomba Yesu Kristo uwe msaada kwenye maisha yangu. Ninakuomba Bwana uwe msaada kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, nainua mikono yangu e Bwana, ufanyike Bwana Yesu msaada kwenye maisha yangu, msaada kwenye ndoa yangu, msaada kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, msaada kwenye huduma yangu e Bwana. Karazo nama ya sopradia elenoza liknanoza nama ande liko jalama askadia mata, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana uwe msaada kwenye maisha yangu. Nainua Bwana Yesu macho yangu na kutazama wewe, nainua macho yangu Bwana nikizitazama Bwana mbingu zako, maana imeandikwa mbingu ni mbingu za Bwana na msaada unatoka kwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu, katika jina lako nasi Bwana msaada wako katika dhiki hii, katika kipindi hiki, katika jaribu hili, katika teso hili, endelea kumwambia Bwana msaada unatoka kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninamwombea mama huyu na kuombea baba na kuombea binti katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana uwe msaada kwenye maisha yako. Asante Bwana Yesu, amen.